Klabu yetu Young Africans Sports Club inakwenda kuzindua kampeni kubwa, kampeni ya kihistoria ambayo tumeipa jina la Tofali la Ubingwa. Tunakwenda kuzindua kampeni kubwa na ya kihistoria ambayo tumeipa jina la Tofali la Ubingwa. Kwa nini tumesema Tofali la Ubingwa? Young Africans msimu wa 2024-25 tumepata mafanikio makubwa sana, mafanikio ya kihistoria unaweza kusema hivyo. Tumeshinda mataji matano kati ya mataji sita ambayo tulikuwa tukiyagombea kwenye msimu wa 24-25. Sasa hivi kila moyo wa mwanayanga, kila nafsi ya mwanayanga ina furaha. Pata message nyingi, napata simu nyingi, wanayanga wakiwa wanaandaa sherehe na wakiwa wanafurahia mafanikio ambayo tumeyapata kwa msimu wa 2024-25. Kimsingi ni haki yetu kufurahi kwa sababu ipo kazi kubwa ilifanyika kuweza kuyapata hayo mafanikio. Lakini ni taasisi ambayo ndani yake ina timu ya mpira wa miguu. Na mafanikio ambayo tumeyapata 2024-25 hayamaanishi kwamba ndiyo mwisho wa taasisi yetu ya Yanga. Mafanikio yale ni mafanikio ya msimu wa 2024-25. Timu yetu ya Yanga ina misimu mingine mbele ya kucheza. Na msimu ambao uko mbele yetu ni msimu wa 2025-2026. Unapopata mafanikio makubwa kama ambayo tumeyapata msimu wa 2024-25, maana yake kiu, matamanio ya wanachama, mashabiki, wapenzi wa klabu yetu ni kuona aidha tunarudia mafanikio yale au kupata zaidi ya tulichokipata. Unapopata mafanikio una aim kwenda juu zaidi. Unashinda leo, unataka kushinda kesho, unataka kushinda na kesho kutwa. Sasa tumekuja na hii kampeni ya Tofali la Ubingwa. Maana yake ni kwamba msimu wa 2025-26, kwa watu ambao hawajui mpira vizuri wanafikiri ule msimu unaanza kwenye mechi ya ngao ya jamii. Sio kweli. Msimu wa 2025-26 unaanza mwezi huu wa saba. Mwezi huu ambako hakuna mechi hata moja. Mwezi huu ambako huioni timu ikiwa kambini. Ndio mwezi ambao msimu wa 2025-26 umeanza. Kwa sisi tumeanza na kampeni ya Tofali la Ubingwa kwa maana kwamba tukajenge msingi sasa wa mafanikio ya msimu wa 2025-26 kuanzia leo mwezi wa saba. Kwa sababu leo tunavyozungumza na nyie ndio msimu umeanza na ndio mafanikio yameanza kutafutwa. Ukifeli hapa kwenye kujenga msingi wa msimu wa 2025-26, hakuna uchawi utakao kusaidia huko mbele. Hakuna muujiza utakao kuokoa huko mbele. Msimu huu msingi wake unajengwa leo. Na ndio maana tumesema tunakuja na kampeni ya Tofali la Ubingwa. Nyumba yetu 2024-25 imeshamalizika, tumeiacha. Tunataka tuanze kujenga msingi wa nyumba nyingine ya ubingwa wa msimu 2025-26. Sasa pengine nitakuwa nimekuchanganya nikwambia kwamba msimu umeanza huu mwezi wa saba. Huioni timu kambini, huoni mechi yote ikiwa inachezwa. Kwa nini msimu unaanza leo na kwa nini Yanga wameanza kampeni ya msimu wa 25-26 ya Tofali la Ubingwa kwenye mwezi wa saba na timu ikiwa haipo kambini? Yako mambo matatu yanaweza kuwa majibu sahihi ya hilo jambo. Klabu zote kubwa duniani huwa zina mahitaji makubwa ya fedha pale msimu unapokuwa unaanza, kama hapa mwezi wa saba. Jaribuni kufuatilia, mtaona klabu zote zenye mfumo wa wanachama, klabu zote duniani kubwa zenye mfumo wa kiuendeshaji ambao unahusisha wanachama, kipindi hiki ndio kipindi ambako wanachama huwa wanatakiwa kulipa ada zao na wanachama wapya wanatakiwa kupatikana. Kipindi hiki cha mwezi wa saba, kwa zile klabu ambazo huwa zinauza tiketi za msimu, unasikia mtu fulani, mshasikia hizo story kwamba kuna mshabiki amenunua tiketi za msimu mzima.
Kipindi hiki ndio unalipia zile tiketi. Kwa nini? Kwa sababu mahitaji ya kifedha ni makubwa sana kwenye hizo klabu kubwa. Na Yanga Afrika ni miongoni mwa klabu kubwa Afrika kwa sababu tunao mfumo wa wanachama na tunayo malengo ya kuendea hayo mafanikio makubwa ya kimpira. Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho timu inafanya tathmini. Wachezaji gani ambao wamemaliza mikataba, mwalimu kapendekeza wabaki, wanatakiwa kubakia. Kipindi hiki ndio kipindi ambako usajili inabidi ukamilike. Timu ikamilishe usajili wake kipindi hiki. Kipindi hiki ndio kipindi ambako ukishamkamilisha usajili inabidi ulipe hela ya huyo mchezaji mpya unayemtaka, ulipe hela ya mchezaji ambaye umemuongeza mkataba kwenye klabu yako. Kipindi hiki kinahusisha pia utume tiketi za safari za wachezaji kuja hapa kujiunga na timu. Kipindi hiki kinahusisha uanze kuandaa mazingira, wataishi wapi hao wachezaji wapi ambao unawachukua, na hao wachezaji wa zamani walioongeza mikataba wanaishi vipi kwenye klabu yako. Lakini eneo muhimu zaidi, kipindi hiki kinahusisha pia maandalizi ya msimu kwa maana ya pre-season. Ukitaka kuplan pre-season bora, unaiplan leo. Huwezi kuiplan pre-season bora mwezi wa 8. Utakwenda wewe kufanya bora pre-season. Bora tu mkutane mfanye maandalizi. Lakini yakizungumzwa maandalizi bora yanapangwa leo. Na maandalizi bora ya msimu yanahusisha vitu vyote hivyo nilivyokutajia, lakini msingi wake lazima klabu iwe na fedha za kutosha. Kwa hiyo sisi kama klabu ya Yanga tunaamini wanachama wa klabu yetu, mashabiki wa klabu yetu, wapenzi wa klabu hii ya Yanga, mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8 tuna jukumu kubwa la kufanya kuhakikisha yale mahitaji makubwa ya msingi ya uendeshaji wa timu ili kupata mafanikio ya msimu 2025-26 yanaanza leo na tunayakamilisha kwa kiwango kikubwa. Niwape mfano. Sasa hivi pengine unataka kusajili mchezaji. Ni mwezi wa 7, umeenda kuattempt mchezaji mzuri yuko sokoni. Huyo mchezaji anakuambia anataka dola 300,000. Dola 300,000. Wewe una nia na huyo mchezaji lakini hauna dola 300,000 kwenye akaunti yako ya benki. Kinachofuatia nini hapo? Unaanza maneno. Unaanza kupiga maneno, unaanza ahadi. Baada ya siku mbili tatu, wenye fedha wanakuja kupita na huyo mchezaji. Wakishapita naye mchezaji, wewe una ile nafasi unatakiwa uizibe, ndipo unapokwenda kutafuta mchezaji wa dola 10,000, dola 15,000, ili mradi tu uzibe ile nafasi. Maana yake umepoteza mchezaji bora kwa sababu ulikuwa hauna fedha wakati ambako mchezaji bora anatakiwa kupewa fedha. Matokeo yake pressure inakuwa kubwa ya usajili, unasajili mchezaji ambaye kiwango chake ni kidogo, lakini kwa sababu unataka ufurahishe mashabiki umeleta mchezaji mpya, utamchukua. Ukishamchukua hapa, maana yake wewe umeshakosea msimu mzima wa 2025 2026. Kwa hiyo ukifanikiwa kumpata mchezaji bora leo, maana yake umepiga hatua moja kubwa kuelekea mafanikio ya ubingwa wa msimu 2025 2026. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, klabu yetu inahitaji kuwa na msuli imara wa kifedha sasa hivi. Na hili jukumu ni jukumu la kila mwana Yanga. Msimu hautengenezwi Januari. Msimu hautengenezwi mwezi sijui wa 4 huko mwakani. Msimu unatengenezwa leo. Hayo ninayowaambia hapa haya inahitaji mtu mwenye akili timamu kuwaambia na mtu mwenye akili timamu kuyaelewa. Msimu unatengenezwa leo. Ukikosea hapa leo ukachukua mchezaji wa kawaida au ukawa hauna fedha ya kutosha kumbakisha mchezaji mzuri kwenye timu yako, ukakosea hapa kupata maandalizi mazuri ya kuiandaa timu kwa maana ya pre-season, nimerudia kuwaambia tena, hakuna muujiza utakao kusaidia msimu ukianza. Unaweza kufluku ukashinda mechi moja, mechi mbili, hata mechi 10, lakini uhalisia utakuja kukushambulia. Na muda ambako uhalisia ukikushambulia ndio ukweli unatengana pale. Pale ndio maji na mafuta yanapokwenda tofauti. Sasa sisi Yanga hatutaki kufika huko. Ndio maana tumewaita leo Tuzindue hii kampeni yetu ya tofali la ubingwa. Kila mwana Yanga, kila mwana Yanga, ieleweke vizuri, kila mwana Yanga ambaye yeye kwenye moyo wake pasina kulazimishwa na mtu yoyote, Yanga imekaa kwenye moyo wake. Yanga hii ikifungwa anajisikia simanzi, anajisikia vibaya. Yanga hii ikishinda anajisikia raha na furaha. Ndiyo mwana Yanga ninayezungumza naye hapa. Nazungumza na mwana Yanga ambaye huhitaji kelele nyingi, huhitaji purukushani nyingi kutambua kama wewe ni mwana Yanga. Mwana Yanga ambaye ukijifungia chumbani, ukisikia klabu yako inamgombea mchezaji, una uwezo hata wa kutia udhu kusali Mwenyezi Mungu amtie pesi huyo mchezaji achague klabu yako. Ndio maana Yanga ninayemzungumzia hapa. Mwana Yanga ambaye ana wivu na mafanikio ya klabu yake, anatamani timu yake ipate kila siku na tupate vikubwa zaidi inshallah. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa. Simzungumzii mwana Yanga oya oya, mwana Yanga matukio. Yanga imemfunga mtu na wewe ndio unapita mtaani unakimbia, wewe Yanga sana. Hapana. Nazungumza mwana Yanga ambaye moyo wako wenyewe bila mtu yote kukwambia unajua wewe Yanga ipo ndani ya kifua chako. Ni timu ambayo inaweza kukupa furaha na inaweza kukupa kilio siku moja. Ndio mwana Yanga ninayemzungumzia hapa, na ndio wana Yanga ambao naamini wapo wameizunguka hii klabu. Kampeni hii ndugu zanguni, sio kampeni ya Dar es Salaam, sio kampeni ya Dodoma, sio kampeni ya Tanzania, sio kampeni ya East Africa. Ni kampeni ya kidunia ambayo inatakiwa wafikie wanayanga wote, kwamba tumezindua tofali la ubingwa, na hili tofali kila mwanayanga anatakiwa alinunue kwa ajili ya kuja kuchangia mafanikio ya klabu yao kwa msimu unaofuatia. Sasa tofali la ubingwa ambao nimeelezea hapa umuhimu wake na kwa nini tumelizindua, ni tofali linalofananaje? Isije mtu siku moja akaja hapa klabuni na mfuko wa simenti akatufyatulia matofali hapa nje. Hapana, tumaanishi matofali hayo. Tofali tunalomaanisha hapa la ubingwa ni tofali lako wewe mwana Yanga ili kuwa mwanachama wa hii klabu. Pengine tayari mwaka jana ulikuwa mwanachama, ulilipa ada yako na upo kwenye tawi lako, lakini pengine wewe mwaka jana haukulipa ada yako, lakini mafanikio ya timu yamekufanya ujisikie vibaya kwamba safari hii unasherehekea lakini hapakuwa na mchango wako. Yaani unasherehekea na wenzako, na hii kitu inaumiza sana, pengine huwezi kusema, lakini ukijigundua kwamba wewe hukushiriki chochote msimu 2024-25, hukulipa ada yako ya wanachama, leo hii hata ukitaka kupost, kutamba, kuvimba, kujivunia mafanikio ya timu yako, kuna nafsi na kusuta. Ambia wewe ukuwemo, wewe hukushiriki wakati watu wanatafuta haya mataji. Kwa hiyo nafasi ndo hii sasa, wanayanga wenzangu, nafasi ndo hii ya kuijenga Yanga bora, Yanga tishio ya msimu wa 2024-25, na tunaijenga kwa kila mwanayanga kulipia tofali lake la ubingwa. Tofali la ubingwa nalizungumzia hapa ndugu zanguni ni ada yako ya wanachama, na hii ni kampeni ambayo imehusisha mitandao ya simu, kampeni ambayo imehusisha benki zote ambazo tunashirikiana nazo, kampeni ambayo itashuka kwenye matawi yote ya klabu yetu ya Yanga. Kila mwana Yanga anatakiwa alipie tofali lake la ubingwa, na hiyo tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali linauzwa shilingi 24,000. Tofali la ubingwa wa msimu 2025-26 linauzwa shilingi 24,000. Ukilipa kwa njia ya mitandao tofali lako la ubingwa, maana yake wewe umeshakuwa mwanachama wa hii klabu. Na hii kampeni nimewambia tutaifanya kwa hii miezi miwili kwa nguvu kubwa. Tutazunguka, tutahamasisha kwa nguvu kubwa katika hii miezi miwili, hii kampeni iwe mafanikio makubwa. Kampeni hii inatutaka sisi wanayanga tukusanye matofali milioni 1 kwanza. Ndani ya miezi hii tukusanye matofali milioni 1. Najua tuko wengi wanayanga duniani, tuko wengi sana sana. Hapa Tanzania peke yake tuko zaidi ya milioni 40 hapa. Tanzania peke yake tuko zaidi ya milioni 40 hapa.
Sijagusa Kenya, sijagusa Uganda, sijagusa Zambia, sijagusa huko Ulaya ambako pia wanachama wetu wapo. Lakini tumeanza na kiwango cha chini kabisa. Tuko wengi lakini tumeanza na matarajio ya chini. Tumechora draft ya chini kwamba tukipata matofali milioni 1, wanachama milioni 1 wa Yanga wakanunua matofali haya, maana yake tutakuwa tumeshapata kiasi kizuri cha pesa cha kuanza msimu kwa kishindo. Tutaweza kuweka kempu nzuri kwenye pre-season, tutaweza kukamilisha madili yote ya wachezaji wakubwa ambao tumewatarget sokoni, tutaweza pia kuanza msimu kwa kishindo na kwa kuumaliza kwa kishindo. Hatutaanza tukiwa tumejibanabana. Kwa tunahitaji matofali ya ubingwa milioni 1. Matofali milioni 1. Sasa basi, hapo ambako unanisikiliza sasa hivi, kama unataka kulipia tofali lako kwa njia ya mtandao ili uwe mwanachama wa klabu ya Yanga, kwa sababu haya matofali unajua ni tofauti na mtu kulipia tu. Hapana, hapa unalipa ada yako ya wanachama. Yaani ili uchangie, unachangia ukiwa na heshima ya kuwa mwanachama wa klabu ya Young Africans. Hautoi tu hela yako kama si watu wanataka kufyeka viwanja sijui Bunju huko wapi. Hapana, unatoa hela yako na tunakureward heshima ya kuwa mwanachama wa hii club, mwanachama mwenye haki zote za hii club, tunakureward 24,000 yako inakutambua kwamba wewe sasa ni mwanachama wa hii club na unapewa heshima ya kutambuliwa kama ni mwanachama wa hii club. Kwa hiyo ile namba yako ya simu utakaolipia ile muamala kwa njia ya mtandao ndiyo namba ambayo itakuwa namba yako ya wanachama. Sio kama mnaelewa vizuri hapa. Ndiyo namba ambayo itakutambua kama wewe ni mwanachama wa Young Africans Sports Club. Mitandao yote unaweza kulipia yote. Hapa na mfano wa Yas na mfano wa M-Pesa na Airtel Money. Utaratibu ni rahisi sana kwa ambao wanisikiza sasa hivi. Nataka kampeni ianze ndani ya miezi miwili tufikie matofali milioni 1. Lakini nataka siku ya leo tuweke pia historia. Tuweke matofali mengi zaidi. Wanachama wa Yanga tulipe ada zetu zaidi, kila mmoja anunue tofali lake, ili tuweze kuweka historia leo tu. Angalau leo tufunge hata matofali 20,000, 50,000. Inawezekana? Inawezekana kabisa. Leo tukiamua wana Yanga tunakamilisha matofali 50,000, inawezekana. Sasa basi kwa njia ya Mixx by Yas ni rahisi sana. Taratibu ni zile zile za kulipia fedha, huduma za kifedha, nyota 150 nyota 01, unachagua namba 4 lipa bili. Ukichagua namba 4 ambayo ni lipa bili, unachagua namba 3, ingiza namba ya kampuni, na hapo namba ya kampuni ndio iandike pembeni hii. Kwa watumiaji wa Mixx by Yas, iandike pembeni hii namba, ndio namba yako ya kulipia tofali lako la ubingwa na ndio namba ya kukupa wewe heshima ya kuwa mwanachama wa hii club. Namba hii ni 888844. 888844. Hiyo ndiyo kumbukumbu namba. Ukishaweka kumbukumbu namba, baada ya hapo unaweka namba yako ya simu ambayo utaitumia hata baadaye, na itakuwa namba yako ya kutambulisha kama wewe ni mwanachama wa Young Africans Sports Club. Ukishamaliza hapo unaweka kiasi shilingi 24,000, ndio bei ya tofali letu la ubingwa. Shilingi 24,000. Unatia shilingi 24,000, shati ya shilingi 24,000, unaweka namba yako ya siri, unabonyeza namba 1, umethibitisha muamala, unasubiri message kutoka Yanga kuambiwa kwamba wewe sasa 24,000 yako imeshaingia wapi? Yanga. Na automatic hapo tayari wewe umeshalipia tofali lako moja, tofali la msingi, tofali la ubingwa kwa ajili ya klabu yao kwa msimu wa 25-26. Hiyo ni kwa Mixx by Yas. Ni muhimu kaandika pembeni, mwana Yanga unanisikiliza, pale kwenye namba ya kampuni ni 888844. Hiyo ndiyo namba ya kampuni ya kukupeleka kwenye kulipia tofali lako la ubingwa. Lakini pia kwa watumiaji wa Vodacom kwa maana ya M-Pesa, namba ya kampuni ni ile ile 888844. Kinachobadilika ni procedure tu. Huku ni nyota 150 nyota 00 reli, na chagua namba 4 lipa kwa pesa, namba 4 lipa kwa kampuni, siweka namba ya kampuni. Namba ya kampuni ndio hiyo nimekutajia 888844. Yaani namba hii ikibidi tuwe tunaiimba. Kikutana na mwanachama mwenzako mahala, mwambie tofali la ubingwa umeshanunua, umeshalipa tofali lako la ubingwa. Aikwambia bado, mwambie chukua simu yako, Nenda kwenye huduma za kifedha, mkifika kwenye namba ya kampuni muimbie hiyo namba 888844 kama anatumia Tigo na kama anatumia Yas au kama anatumia Vodacom. Lakini kwa watumiaji wa Airtel namba hii imebadilika namba ya kampuni. Hiyo namba 888844 ni watumiaji wa Vodacom na Yas. Lakini watumiaji wa Airtel baada ya kufuata zile procedure za malipo ya kifedha, nyota 150 nyota 60, namba 5 unalipa bili, namba 4 unachagua lipa namba, namba ya kampuni kwa Airtel Money. Hii nayo iandikeni vizuri hapa, watumiaji wa Airtel ambao ni wanayanga ni 555533 555533. Hawa ni watumiaji wa Airtel. Ukimaliza hapo unaweka namba yako ya kumbukumbu ambayo ndiyo namba yako ya simu. Namba yako ya kumbukumbu ndiyo namba yako ya simu. Namba yako ya simu ambayo baadaye itakutambulisha wewe kama mwanachama wa klabu yetu Young Africans. Ukimaliza hapo unakuwa umeshalipia. Kampeni hii nimewambia ni kampeni ya kidunia. Kwa hiyo kutoka leo tutaanza kuwatangazia namba za account za benki za Yanga ambazo hata ukiwa Marekani huko wapi utaweza kulipia tofali lako la ubingwa. Sasa mtu mmoja akaniuliza, mimi naipenda timu yangu, sitaki kulipia tofali moja, nataka nilipie matofali hata 10 hata matofali 20 ili huu msingi ukamilike mapema. Haukatazwi ndugu yangu, haukatazwi. Hakatazwi mtu kulipia matofali 20, matofali 1000, matofali 10,000, haukatazwi, ni wewe na mapenzi yako. Ila tutakalolitambua kwenye mfumo wa wanachama ni tofali lako hili moja. Mengine yale tutayatambua kama ni mchango wako wa kuujenga msingi. Ila kwenye mfumo wetu tutakutambua kwa namba yako ile ya simu uliolipia tofali lako moja kuwa mwanachama wa klabu yetu. Ukilipa mengi tutaona namba yako na tutakwambia bana, umelipa matofali 1000, wewe ni mwanachama, matofali yako tumepokea matofali 1000. Au unaweza kuamua matofali yangu 1000 hawa na wagea wana Yanga hawa, pia inaruhusiwa. Bana, mimi matofali yangu 100 nalipia na fomu kabisa na tawi langu. Unalipia na matofali 100 yanakubalika na una fomu tawi lako la Yanga, idara yetu ya wanachama inakuja kuwapa cheti cha ithibati. Sasa huu ni kwenye mfumo nimesema hapa mitandao na benki ambayo tunakwenda kuanza nao. Lakini kwenye matawi pia tutawafikia wote, na hii sauti wafikie wenye viti wote wa matawi, makatibu wa matawi. Sasa hivi kwenye magrupu haya ya WhatsApp kusiwe na mjadala mwingine wowote zaidi ya tofali la ubingwa. Yaani kila mtu ambaye yuko pale kwenye grupu lako mwambie, ndugu yangu, huu sio muda wa kupiga tena maneno. Huu ni muda wa kuijenga Yanga bingwa ya msimu 25 26. Umenunua tofali lako? Kama bado mwambie, muelekeze anunue tofali lake ndo tuendelee kuchati pale. Na ukishalipia, ukipata ile message yako kwamba umeshalipia, umelipia wanachama na Yanga imekujibu kwamba tumepokea muamala wako, usione aibu. Screenshot ile, post status, post Instagram, waambie mimi tayari nimeshanunua tofali langu la ubingwa na sasa nimechangia klabu yangu kwenda kwenye mafanikio ya msimu 25 26. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wana Yanga, kampeni hii imeanza leo na ni kampeni ambayo tutaiwekea nguvu kweli kweli. Idara yetu ya wanachama haitalala kutoka leo, itahakikisha inafanya kazi kwa masaa 24. Masaa 24 kukuhudumia mwana Yanga tuweze kupata mafanikio kwenye kampeni hii. Lakini pia tutaanza kampeni hii kuizungusha Tanzania nzima. Wana Yanga waelewe umuhimu wa kulipa ada zao, umuhimu wa kununua tofali la ubingwa leo kwa ajili ya kupata mafanikio ya msimu unaofuatia. Taratibu nyingine tutakuwa tunazitoa kadri siku inavyozidi kwenda mbele. Kukiwa na changamoto, ziko namba za simu ambazo hapa nitataja moja, lakini ziko namba za simu nyingi ambazo tutazitumia kwa ajili ya kupata maelezo. Namba ya simu, lakini hii ni WhatsApp only. Hii ni WhatsApp. Una changamoto, tuma message pale, labda umelipia uelewelewi nini, unataka kupata kumbukumbu namba, uelekezwe ilikuwa namba ngapi. Namba ni 0767 782304. Naomba kuirudia 067 0767 0767 782304. 0767 782304. Hii namba ya WhatsApp pekee kwa ajili ya kutuma maswali, maoni, lakini namba za simu ziko nyingi.
Zitaanza kutoka artwork tofauti tofauti kwa ajili ya kuwaonyesha wanachama wakiwa wanahitaji huduma, kusaidiwa huduma, wapige hizo namba. La mwisho la kuwaomba wanayanga, na narudia tena hapa kwa msisitizo zaidi, mahitaji ya fedha ya klabu yetu ni mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8. Target ambayo tumeiweka, target ya chini ni kukusanya matofali milioni 1. Naamini bila shaka yoyote ile, naamini bila shaka yoyote ile, wanayanga hili jambo tunaliweza na tunaweza kulifanya kwa mafanikio makubwa. Tuanze leo sasa, kila mmoja kumuhimiza mwenzake kununua tofali la ubingwa, tofali muhimu ambalo litajenga nguvu wa klabu yetu kwenda kutetea mataji ambayo tumeyapata msimu huu na kwenda kupata mataji mengine ambao tuliyakosa kwa msimu huu wa 24 25. Nakaribisha maswali kama yapo, tufunge hili jambo. Karibu sana rafiki yangu. Swali zuri. Jamani, ieleweke vizuri hapa. Hakuna tofauti ya ada ya wanachama na tofali la ubingwa. Ile ada ya wanachama ndiyo tumeipa jina la tofali la ubingwa. Mtu mwingine alikuwa analipa ile ada, hajui ada ya mahitaji yake ni nini, yani inatumika wapi ada yangu. Kwa hiyo tulichokifanya, tumekuja kukuelezea kwamba ada yako utakayolipa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza, umeshaanza in short. Ada yako ile club imekwenda kuichukua kama tofali kwenye msingi wa ubingwa wa msimu unaofuatia. Yaani kama umeshalipa ada yako, maana yake wewe ulishalipa tofali lako. Ukishalipa ada haulipii na tofali. Hata mfumo unaokueleza hapa huu ni mfumo wa kulipia ada ya wanachama. Ila tumesema ada hii wewe uitambue kama ada hii inayolipa hapa, nalipia tofali la kwenda kujenga ubingwa wa Yanga msimu unaofuatia. Kwa hiyo ukishalipa ada yako na ukapata ujumbe kwamba umeshalipa ada yako, ndio tofali lako hilo la ubingwa. Kule hautarudishiwa majibu kwamba umenunua tofali, utaambiwa umeshalipa ada yako wanachama. Ndio maana tukasema ukilipia tofali la ubingwa moja, club inakureward wanachama, unakuwa sasa ni mwanachama. Kwa hiyo kwa wanachama wapya ambao wao wanapataga shida kwenda kwenye matawi kulipia, tumetengeneza mfumo wa kimtandao ambao hapo ulipo kazini, hapo ulipo nyumbani, ukilipia shilingi 24,000 yako tofali la ubingwa, maana yake automatic tunakureward kuwa mwanachama. Sasa zile procedure ndio namba za simu ziko hapa. Umelipa tofali lako la ubingwa, upo zako labda Mara, unataka sasa uwe mwanachama kwenye tawi kule Mara. Yanga ina waratibu, Yanga kila mkoa Yanga ina waratibu. Kwa hiyo tuta collect taarifa zako wote, tutazituma kwa waratibu, waratibu watakuwa wanapitia watu wote hao kuhakikisha wanawagawa sasa kwenye matawi. Sasa hivi kwa hii miezi miwili cha kwanza ni kampeni hii ifanikiwe kwa wanachama wa Yanga wote kujisajili kuwa wanachama. Ndio maana tukasema ukijisajili maana yake umenunua tofali la ubingwa. Na ukishalipa tofali la ubingwa maana yake umeshiriki kwenye msingi wa kuijenga Yanga ya msimu unaofuatia. Kesho nitakuja hapa kutangaza tumemsajili mtu fulani, tumemsajili mtu fulani, tunakwenda pre-season sehemu fulani, kocha amekuja kocha fulani. Yote hayo yanatokana na tofali ambayo utailipia leo, tofali ambayo itakufanya wewe uwe mwanachama wa club. Sio, umeelewa vizuri eh? Yes. Swali la pili umeuliza namba. Hilo bila shaka yoyote. Yaani leo hii yenyewe kila baada ya saa masaa mawili mangapi tutakuwa tunaangalia, tutakuwa tunatoa graph. Bwana, tumeshauza matofali 50, tumeuza matofali 100, tumeuza matofali 2000. Kadri ambavyo wanayanga watahamasika na watanunua matofali yao, tutakuwa tunawatangazia kwamba jamani, leo tunalala matofali haya ambayo yameshaingia kwenye klabu yetu, tunaomba muongeze nguvu tufikie malengo ya matofali milioni 1. Tukifikia hapo kampeni itaendelea, lakini tutaamini sasa hapa tuna uwezo wa kumchukua mchezaji yoyote wa kwenda kempu popote kwenda kuiandaa timu bora ya ushindani. Swali lingine, karibu.
Asante. Ally, kwa kampeni hii imeonekana mmedhamiria makubwa sana kwa msimu ujao. Kwa kila tofali moja kwa mwanachama kwa makadirio zaidi ya milioni 24 kwa kila tofali moja milioni 1. Pengine mmeona kuna uhitaji mkubwa sokoni, maanake kwa upande wa coach na wachezaji, maana mkasema mnatamani hii kampeni iende katika ukubwa huo.
Yes, swali zuri umeuliza. Ameuliza kwamba tumezindua kampeni hii ambayo kimahesabu inaonekana Yanga inahitaji kukusanya fedha nyingi. Maana yake tunapata shida labda sokoni au malengo ni yapi? Mwanzo nimeelezea vizuri hapa ndugu yangu. Ukifika kwenye soko la usajili, wachezaji wapo. Wachezaji wapo. Wako wachezaji ambao ni free agent, wako wachezaji ambao wana mikataba kwenye timu zao, unawakuta yani wapo.
Wewe unachukua ripoti yako ya mwalimu. Mwalimu anakwambia nataka nipate namba 6 wa kiwango hiki. Umeelewa bwana? Unachukua ripoti yako, unaanza kuangalia soko lilivyo. Ukishaangalia soko, labda sokoni unamuona Balla Conte yuko pale. Ukicheki Balla Conte unaambiwa ulipe dola 500,000. Maana ana mkataba. Ulipe dola 500,000. Sio free agent. Ulipe dola 500,000 umchukue Balla Conte. Wewe kwa wakati huo, maana ndio wakati wa usajili, hauna fedha kwenye vyanzo vyako vya uchumi vya club. Hauna fedha kutosha kulipa dola 500,000. Kwa mfano umemtoa Balla Conte amilikiwa na Waarabu huko Tunisia. Sio Tunisia huko eh? Yes. Waarabu kwenye michezo ya hela sio michezo yao, hawana kusikilizia. Unamtaka wewe kibunda hapa. Sasa wewe unahitaji kupata namba 6 wa maana. Umeelewa ndugu yangu? Na malengo ya mwalimu anakuambia niletee namba 6 huyu kwa mfano, ili niweze kufikia malengo haya na haya na haya. Umefika sokoni namba 6 ana mkataba. Kuna timu inamshikilia huyo mchezaji. Wewe hauna hela. Kinachofuatia hapo ni nini? Unamkosa huyo mchezaji mzuri. Lakini sio kwamba utakosa namba 6 ili ufurahishe mashabiki na wanachama na makocha walipopendekeza, utakwenda kutafuta mchezaji sasa wa kuuza dola 10,000. Utamleta, bana nimesajili namba 6 hii hapa hii. Nimemkosa Balla Conte, nimechukua namba 6 hii hapa hii. Automatic pale umesajili mchezaji. Lakini kilichopungua ni quality. Sio kama mnaelewa vizuri. Umepata mchezaji sokoni ila hujapata mchezaji mwenye quality uliokuwa unauhitaji. Sasa ili upate hao wachezaji wenye quality hiyo, lazima uwe vizuri kiuchumi, na ndiyo kampeni hii ya tofali la ubingwa itupeleke huko. Yaani kila mwana Yanga ukiona tetesi mtandaoni za usajili na huyo mchezaji ni mkubwa, ukawa una wasiwasi, ujue namna ya kutibu wasiwasi ni wewe kulipia tofali lako la ubingwa. Ukishalipia tofali la ubingwa, maana yake timu inakuwa very strong kwenye kujijenga. Unaweza kwenda timu yoyote ukachukua mchezaji, timu yoyote hata ana mkataba ukaweza kukaa chini kuzungumza nao, nataka nivunje, sababu una hela tayari. Kwa hiyo sisi huu msingi tunaoanza leo wa tofali la ubingwa ni msingi ambao tumeuelekeza kwenye kujenga mafanikio ya msimu unaofuatia. Ukikosea hapa ukapata wachezaji wa kawaida, maana yake umefeli kwenye kila kitu. Sasa huo ni upande tu wa usajili. Lakini ukishamlipia huyo mchezaji, kwa mfano umevunja mkataba, kuna sign on fee, mchezaji mwenyewe umshawishi umpe hela. Baada ya hapo kuna vibali vya mchezaji uvilipie. Baada ya hapo kuna tiketi za ndege atoke kwao aje hapa. Baada ya hapo kuna makazi hapa anatakiwa akae, alafu kuna mshahara. Unawezaje kuwa na mchezaji mkubwa mwenye kiwango kikubwa kama yote hayo huwezi kuyatimiza? Lakini mind you, hapo unazungumza soko tu. Huku una Pacome kamaliza mkataba, huku una Max kamaliza mkataba, huku una Aucho, una Chama maliza mkataba, una Jobu mkataba umeisha, una Mudathir mkataba umeisha. Wachezaji ambao wameshiriki kugawa mafanikio kwenye msimu huu na unaona mahitaji yao bado yanahitajika kwenye timu. Kwa hawa pia inabidi uketi nao chini. Na player akishafanya vizuri, kama ulimchukua kwa milioni 300 mwaka jana, mwaka huu atakwambia milioni 600 kwa sababu value yake imefanyaje? Imepanda. Sasa unawezaje kujenga timu tishio hapo kama hauna msuli mzuri wa kiuchumi? Ndio maana sisi Mungu ametujalia tuna mfumo tayari wa wanachama, mfumo ambao utatuelekeza wanachama waweze kushiriki kujenga Yanga bora, na ndio mfumo ambao tumeuwekea nguvu. Ukiwa huna huu mfumo, huna mfumo wa wanachama, hujui unanunuaje tofali la ubingwa kwenye klabu yako, maana yake sasa nyie ndio mshaji, yani unasema anayefeli kupanga anapanga kufeli. Kwa hiyo ukiona umefeli kupanga msimu wako leo mwezi wa 7, maana yake umeshapanga kufeli msimu wa 25 26. Sisi tunapanga kufanikiwa leo. Na inshallah kampeni hii ikifanikiwa, tukipata matofali milioni 1, maana yake tumefanikiwa msimu ujao. Hiyo ni science, haina kona kona. Kwa football yetu, kwa maandalizi yetu, tukipata matofali milioni 1 tukatokea pale tulipopitia msimu uliopita, maana yake chances za Yanga kufanikiwa ni kubwa mno kwa msimu unaofuatia. Kwa hiyo hayo ni mahitaji mengi. Nimekugusia tu eneo moja hapo la usajili, sijagusia eneo la pre-season. Sisi mwaka jana mmeona tumepata proper pre-season. Tumeenda kucheza mechi pale South Africa tatu, lakini zenye ubora za maandalizi. Tumecheza mechi pale na Augsburg kutoka Ujerumani, moja ya mechi bora kabisa ambayo kama unapima timu yako unapima pale, si ndio bwana? Tumecheza mechi na Kaizer, tumecheza mechi na TS Galaxy, mechi ambazo zimetuonyesha timu yetu standard iko wapi.
Sisi tulifungwa pale na Mjerumani 2-1. Kama mnakumbuka, tulifungwa 2-1. Lakini baada ya ile mechi kila mwana Yanga alisema hey, timu tunayo. Kwa sababu unamwangalia Augsburg alafu unakuja kuangalia sasa Geita Gold. Kama nimeweza kucompete na Augsburg, Geita Gold nitakuja kufa nayo. Unapima, unapima. Sasa kama unakosa misuli mizuri ya kiuchumi, ndio hata kempu yako ya maandalizi haitakuwa bora. Nyie msione tu kama Yanga ilikuwa South Africa inacheza zile mechi na nini, kama ilikuwa tu rahisi kama unaamka unapigwa simu, Yanga mko wapi? Njoo tucheze mechi huku. Hapana. Kupata hizo channel za kuweza kushiriki hayo mashindano, upate nafasi ya kupima timu yako dhidi ya timu kubwa duniani, maana yake lazima uwe na umejiandaa vizuri. Kwa hiyo wana Yanga wanielewe, sisi tunaanza kuandaa leo paredi lijalo kwa kununua tofali lako moja la ubingwa leo. Hii kampeni ni muhimu sana, ni kampeni ambayo inahitaji kila mtu kuweza kuifanya tuweze kufanikiwa. Swali lingine kama lipo. Nianze basi alafu nakuja hapa. Karibu.
Ali, kupitia mitandao ya kijamii kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na klabu ya Yanga kupata mialiko sehemu mbalimbali kwa ajili ya pre-season.
Yeah.
Pengine hilo unaweza ukaliweka wazi hii leo au bado muda wake? Maana kuna taarifa kwamba mmepata mwaliko nchini Botswana, lakini pia kuna taarifa nyingine zimesema kwamba mna mwaliko nchini Rwanda, mwaliko ambao ulikuwepo toka muda kidogo.
Yeah. Yeah. Kuhusu Rwanda, kuhusu Yanga kwenda Rwanda, na hilo naweza kulithibitisha. Kuhusu Yanga kwenda Rwanda kwenye kilele cha sherehe cha klabu ya Rayon Sport, naweza kulithibitisha. Ni kweli walituattempt wenzetu muda mrefu kwamba kwenye sherehe zao za Rayon Sport Day mwaka huu basi klabu ya Yanga iweze kufika pale. Nafikiri wamefanya tathmini zao, wameona namna gani ambavyo Yanga ina mvuto pale Rwanda na inaweza ku add value kwenye sherehe zao. Kwa hiyo ni kweli tumealikwa na tumekutana nao, wameshakuja hapa Dar es Salaam, tumezungumza nao na taratibu zimeshafika pazuri. Kinachobakia sasa hivi ni club tuje tuwatangazie sasa lini tutasafiri kwenda Rwanda kushiriki Rayon Day. Lakini hatuwezi kutangaza leo hii kwamba tunasafiri na timu hata hamjui iko wapi. Hata hamjui nani kaongezwa kwenye timu. Hata kocha hamumjui. Tutakuwa watu wa ajabu tuwatangazie kwamba tarehe fulani tupo Rwanda, nitacheza mimi Ally Kamwe. Hapana, lazima kwanza muione timu, muone kocha, timu ianze kujiandaa, alafu tuwaambie sasa bwana wana Yanga tarehe fulani tunakwenda Rwanda. Hilo naweza kuthibitisha. Na hili wana Yanga, kwa sababu Rwanda ni safari ya karibu hapo na ni sehemu yenye mvuto. Nitawatangazia mapema tujiandae. Twende kwenye sherehe za Rayon Day tukaenjoy kule. Na kwa sababu ni sherehe zao, manake nao watakuja wengi. Kwa hiyo tutapata shida kwenye kutafuta washabiki wenzetu. Tutakutana nao uwanjani. Watakuja kwenye Rayon Day. Kwa hiyo nalithibitisha. Lakini hayo mengine hayo yako mengi. Hao wanasema sijui wapi Botswana, wengine wapi sijui nimesikia. Iko sehemu nyingi. Zingine ziko ndani ya nchi, zingine ziko nje ya nchi. Yaani ndani ya Afrika na nje ya bara la Afrika. Ziko nyingi. Sasa hizo tunazipanga based on muda wetu wa pre-season. Na kujua pia huwezi kukimbilia tu mashindano hauandai timu. Lazima tuketi chini. Maana mwalimu saizi yuko busy, unajua, kwenye evaluation ya timu. Kwamba huyu abakie, tuongeze huyu, based on anachotaka kutumia kwenye msimu unaofuatia. Baada ya hapo sasa mwalimu anatugia program ya pre-season. Na sisi kama club tunamwambia sasa, bwana mwalimu, tumepata mialiko hii na hii na hii. Kwa hiyo anatuambia kwenye hii mialiko hii chukueni hii miwili au chukueni huu mmoja. Na mazingira ya nchi hii, labda mazingira ya taifa hili na timu zilizokuwepo kwenye mashindano haya yanaweza kusaidia timu yangu. Kwa hizo bado hatuwezi kuthibitisha, lakini ni kweli mialiko iko mingi kwa ajili ya pre-season. Jambo lilothibitisha hapa ni Yanga kweli itashiriki kwenye kilele cha Rayon Day. Karibu ndugu yangu.
Kamwe leo mmezindua kampeni yenu maalum ya kukusanya tofali chini ya milioni 1. Sawa, lakini na hiyo muhimu kwa ajili ya timu kwa usajili na hata maandalizi.
Yeah.
Ripoti ya Miloud Hamdi inasemaje hasa kuelekea hii ya timu msimu ujao?
Yeah, sisi tuna bahati nzuri msimu huu tuna ripoti tatu. Na maana juzi nilikuwa nampa mtu kidogo darasa ajue. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi sio ripoti ambayo peke yake inaelekeza tu muuze Ally Kamwe mnunue Jimmy Kindoki. Hapana. Ukisikia ripoti ya benchi la ufundi ni ripoti ambayo inakusanya vitu vingi. Huenda wakati mwingine nakwambia maeneo ya kutrain, muwe mna train kwenye viwanja hivi, umeelewa? Ripoti ya mwalimu inaweza kukwambia tumepata changamoto hii na hii, next season boresheni hiki.
Yaani ni ripoti ambayo inakusanya vitu vyote vya kiufundi kwenye timu. Kwa hiyo sisi tuna bahati, tunayo ripoti ya kwanza ya Miguel Gamondi ambayo aliiacha, where to improve the team squad na kila kitu. Baadaye akaja Ramovic. Alifanya kazi kwa kipindi kifupi kwenye timu yetu, aliobserve timu yetu na akaacha ripoti yake. Area to improve kama taasisi yote kwenye maeneo ya kiufundi. Ya tatu naye Miloud Hamdi ambaye alipokea timu kwa Ramovic, amemaliza nayo msimu, na yeye ameacha ripoti yake. Kwa hiyo sisi baada ya kuchukua hizi ripoti tatu za walimu watatu, tulichokifanya cha kwanza ambacho ni cha msingi, tulikuwa na usharp kutafuta mwalimu mpya. Mwalimu ambaye tunaona ataendana na falsafa ya timu yetu na mahitaji ambayo kamati tendaji ya Yanga inaona ni muhimu kuyaendea. Kwa baada ya kumpata mwalimu tukamkabidhi ripoti tatu. Na hii mwalimu nishaambia muda mrefu, Yanga tayari na kocha wake mpya. Tulichokisimamisha ni kumtambulisha. Sababu tukimtambulisha sasa ataanza kupokea pressure nyingi. Unajua hata maagent hao ni madalali. Mawakala mnawajua. Yule mwalimu ni mwalimu wa mpira wa miguu. Ukishamtambulisha tu maana yake anaanza kupokea simu za mawakala, bwana mchezaji wangu tushafanya kazi wote sijui wapi, mchukue mwanangu, kuna player nao ana namba ya mwalimu, ataanza kumtumia tumia message. Lakini pia ataanza kufanya interview nyingi, atapoteza focus. Kwa hiyo kamati tendaji kaniambia huyu kocha asitambulishwe kwanza. Tumwache apitie kipindi, na yupo Tanzania. Sasa mkaanza kuzunguka nyumba kwa nyumba kumtafuta, yuko hapa. Tumempa muda apitie ripoti zote. Alafu yeye sasa kwa sababu ndio ana jahazi la Yanga msimu ujao, atangaze zile ripoti na area to improve. Kwanza kwenye timu watu gani ameona hapa mwalimu alikuwa nao na mashaka. Na yeye kwa mfumo, ujue mwalimu aliondoka anaweza akasema Ally Kamwe hafai. Ila mimi mwalimu mpya nilikuja nipata muda wa kumwangalia Ally Kamwe kwa mfumo na uhitaji, naona Ally Kamwe anafaa. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwalimu wetu sasa hivi anafanyia tathmini hiyo ripoti. Baada ya hapo sasa ndio balaa linaanza kufanyika. Kwa mfano yako baadhi ya maeneo amefanya ripoti yake, ametuambia nafikiri kweli ripoti za walimu wote hawa tuboreshe eneo fulani. Mimi labda nasema mimi kwa uzoefu wangu nampendekeza mchezaji fulani, lakini pia anawapa na nyie nafasi, kama mnaweza kupata quality ya aina hii leteni mezani tu propose, tuangalie anaweza kufit kwenye mahitaji yangu. Na ipo duniani kote, duniani kote, sio kama mwalimu peke yake, ni timu chache ambazo mwalimu anaweza kwenda kuchukua mchezaji mwenyewe akamleta. Lakini sometimes kuna panel ambayo mwalimu anasema, watu wana discuss, wanaangalia quality zilizokuwa sokoni, alafu analeta kwenye timu. Kwa hiyo sisi tupo kwenye hiyo phase sasa hivi ya kuboresha timu baada ya ripoti kupitiwa na mwalimu. Baada ya hapo, kwa sababu sisi tunaripoti kambini mwisho wa mwezi huu wa saba, ile wiki ya mwisho ya mwezi wa saba ndio timu itaanza kurudi kambini. Maana yake kuelekea huko tutakuwa tumeshamtambulisha mwalimu, tutakuwa tumeshakamilisha baadhi ya sajili tunazozifanya, tutakuwa tumeshatambulisha tunakwenda wapi kwenye pre-season. Maana tunaanza pre-season early kwenye mwezi wa 8. Timu ikirejea pale kuna mambo ya check up kidogo na nini na nini basi. Lakini baada ya pale tunaanza sasa kambi yetu ya maandalizi. Kwa hiyo tunaamini kipindi hiki ambacho mwalimu anafanya tathmini ndio kipindi na sisi wanachama tumsaidie mwalimu na viongozi wa kununua haya matofali ambayo nataka tuuze matofali milioni 1. Ukishalipia haya mwalimu, ndio akatoa mfano. Mwalimu kama anasema leteni mchezaji fulani, uongozi una uwezo wa kumfuata mchezaji huyu hata kama mkataba anao, tukaenda kuvunja mkataba akaja kucheza Yanga msimu ujao. Kwa hiyo malengo na ndio phase ambayo tuko nao sasa hivi. Swali ambalo ulinisikiza vizuri kutoka mwanzo, nilielezea kwanza mwezi huu wa 7 na mwezi wa 8. Mwezi huu wa 7 ambao ni mwezi critical kwa msimu wa 25-26. Nikaelezea mahitaji ambayo yanatakiwa patikane kwenye mwezi wa 7. Na niligusa kwamba sio tu usajili peke yake, niligusa katika area tofauti tofauti. Lakini kwa klabu ya Yanga Afrika leo ni tarehe 11 ya mwezi wa 7. Mwezi wa 7 ndio mwaka wa fedha wa klabu ya Yanga unapoanza. Ngoja kidogo adhana tupishe imalizike. Tuendelee kidogo. Klabu ya Yanga Afrika tuanzie hapo. Mwaka wake wa fedha unaanza Julai mosi. Na hapa ninapozungumza na wewe tayari mfumo huu wa wanachama kuuisha kadi zao, wanachama wapo ulikuwa unaendelea. Kwa hiyo sisi tulichokifanya tumekuja kuongezea nguvu na hamasa kwenye mwaka huu wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30 ya msimu ya mwakani. Lakini huu ni mwaka wa fedha ambao unaanza Julai mosi mpaka Juni 30 2026. Kwenye huu mwaka wa fedha wa club kuna miezi ambayo hela inahitajika sana.
Na hiyo miezi mojawapo ni huu Julai na mwezi wa 8 ambao kimsingi msimu ndio unaujenga hapa. Kwa the more unakuwa uko vizuri kiuchumi hapa, ndio wewe unakuwa na msimu bora. Kwa sisi tukakubaliana kwamba tuwekeze nguvu ya hamasa hapa ambako tunajenga mfumo. Mwaka wa fedha umeanza, watu wanunue matofali yao, walipie matofali yao, alafu matofali yao yakaitwa matofali ya ubingwa. Kwamba ukishalipia ada yako mapema na umekuwa mwanachama wa Yanga, sasa umeshiriki kwenye kuijenga. Ndio maana hii Julai sisi tumesema nyumba yetu ipo kwenye msingi. Hatupo wala kwenye, tupo kwenye msingi. Julai tunajenga msingi kwa matofali yetu ya ubingwa. Msingi ukuwa imara sasa. Mwezi wa 10, 11, mwezi wa kwanza, wa pili, mkienda kupaua mkapaka rangi kidogo, mkaeka sio vitaa, hakuna shida as long as msingi wa jengo lenu uko imara. Kwa hiyo sisi msingi wetu ndo hii Julai. Ndio maana tumechagua Julai tuweke nguvu kubwa, matofali milioni 1 yaweze kupatikana. Na alhamdulillah wana Yanga ni watu waelewa. Hapa nazungumza tayari kuna mmoja yuko Marekani. Si kuna nini media gani hapa iko live, kaniambia nimesikia na niambia kwa mara ya kwanza amelipa ada. Huyu mtu amenitumia message. Anasema nimekuwa shabiki wa Yanga since nikiwa mdogo baada ya kujitambua. Lakini nimeona kazi nzuri, najisikia haya, message najisikia aibu kuto kushiriki kuchangia. Hii hapa kalipia tofali lake la ubingwa. Young Africans 888 844 24,000. Hai Peter, mmeona maneno haya? Yaani huyu yuko Marekani huko, sijui kaona vipi, lakini Marekani kasikia na amejisikia vibaya. Ameniambia hajawahi kuwa mwanachama wa Yanga. Lakini klabu imefanikiwa, amejisikia vibaya, ameweka kibunda chake. Sasa hivi hapa ndugu zanguni, sio utani. Maana yake kumbe tunao watu wengi ambao wanajisikia aibu au pengine walikuwa hawajui njia nzuri ya wao kuwa wanachama. Sasa hii kampeni ya tofali la ubingwa, tofali moja tayari ishaondoka hii. Tunataka kila mwanachama duniani wa Yanga, we shabiki wa Yanga, lipia shilingi 24,000. Ukishalipia 24,000 unaongeza msingi wetu. Yakifika milioni haya matofali ndugu zanguni, sijui Al Ahly, sijui Mamelodi, tunaruka nao vizuri tu nje ndani. Nje ndani. Wakitaka player sisi tunamtaka huyo player huyo huyo. Hela tayari inakuwepo, tuna nguvu ya kiuchumi. Wakitaka mizengo, mizengo pia tunaiweza, hela ipo. Kwa hiyo hii kampeni imezinduliwa wakati sahihi sana. Wakati ambao klabu ina mahitaji makubwa ya fedha. Hapa ndo wanayanga watakiwa wahamasike sasa, kila mmoja alipie tofali lake la ubingwa, tutafute msimu unaofuatia. Swala la pili ilikuwa nini? Matajiri. Mwanzoni nimezungumza hapa. Yanga kampeni yake, kila mwanachama wa Yanga tofali hili moja. Lakini wewe ukiona sasa una nguvu ya kiuchumi, unataka kununua matofali 1000, matofali 10,000, ruksa. Lipia matofali 10,000 alafu tuambie jamani, mimi ada yangu ya wanachama ni hii, nimelipia, lakini kwa mapenzi ya klabu yangu nimelipia matofali mengine 10,000. Hii nyumba yetu ya ubingwa mapema isimame, hakuna shida. Kwa kama kuna tajiri kama mimi anisikiliza huko, kuna kampuni nataka kulipia matofali mengi, tafadhali fanya hivyo. Usiwe mnyonge, hata kama wewe una uwezo wa matofali 5, sio mbaya, ni Yanga yako unalipia. Unalipia Yanga yako. Lipa tofali lako moja uwe mwanachama, afu lipia matofali mengine 10. Waambie haya, nakwenda kujenga nyumba yangu ikamilike mapema. Pengine ndani ya mwezi wa 7 huu ukashangaa tumeshakamilisha matofali milioni 1. Inawezekana tukiweka jitihada na dhamira ya dhati ya kuisimamisha Yanga bora ya msimu unaofuatia. Swali ya sasa tuelekee kumaliza maliza maana yake karibu. Kwa mzee wangu Shabani Ramadhani Kamwe, jana kiukweli umwangalia baba yangu hali yake sio nzuri. Ni kama zile mvi zimeanza kuongezeka kwa kasi. Baba yangu alikuwa handsome kabisa, mara ya mwisho naonana naye alikuwa ni handsome kijana mbichi tu, lakini nimemtazama jana mzee wangu kiukweli, uongo dhambi, mzee wangu ameanza kuzeeka kweli kweli. Nimemuonea huruma. Sasa kama mtoto ambaye nampenda mzazi wangu na sitaki mzazi wangu apate shida, nataka nimlipie tofali lake moja la ubingwa la Yanga hapa mbele yenu, na mkampelekee salamu kwamba mtoto wako kipenzi hataki kuona na hapendi unavyoteseka, ameshakulipia tofali la ubingwa. Ni yeye saa atoke pale Mwembe Yanga aje hapa Jangwani tumpe sakadi yake. Kama alishindwa kuniconvince mimi kuwa upande wake, mimi nafasi ninayo ya kumconvince. Na sitaki apate shida. Nataka nimlipie mzee wangu ada hapa hapa, na mkamwambie mtoto wako Ali Shaban Kamwe Amekulipia tofali tayari, tofali lake mzee Kamwe lipo. Ni yeye sasa aje ashiriki. Nianze hapa, lipa bili. Eh bana, mkamwambie mzee Kamwe, muhimu sana hii. Mtoto wako amekulipia. Ingiza namba ya kampuni namba 3. Ingiza namba sasa, si mwanae. Mimi sipendi baba yangu ateseke ndugu yangu. 888 844. Au nimpigie simu baada ya kulipa eh? Wewe kumbukumbu namba. Kumbukumbu namba sana, weka namba yake ya simu ili message iende kwake. 06. Nitampigia hapa. 24,000. Malipo tayari. Ingiza namba ya siri. Nimeingiza. Umeona andika message umelipa Young Africans hiyo hiyo namba hiyo hapo. Sasa nampigia. Unajua kiukweli tukiwa wa kweli baba anauma jamani. Baba ateseke kutafuta hela tukiwa wadogo na aje ateseke na timu ukubwani, sio jambo zuri. Baba yangu ananiuma kweli kweli, sio kama nafurahia pale na mpost, lakini ananiumiza. Mzee wangu anazeeka, simu inaita hapa. Mvi haziwezi kuwa vile kijana handsome kabisa anaanza kuzeeshwa. Mzee Shaban Kamwe, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ah, mbona unafurahi?
Ah, ah,
Bana, mimi nakupigia simu mzee wangu. Kwanza kiukweli jana nimeangalia mahojiano yako pale.
ndio,
Niko na kwenye press hapa na waandishi. Nimeangalia mahojiano yako jana mzee wangu.
ndio,
Nisiwe mnafiki. Mzee wangu umeanza kuchakaa. Yaani unazeeka kwa kasi kweli kweli. Mara ya mwisho nimekuacha mzee ulikuwa handsome. Sasa hivi mvi zimekuwa nyingi kweli kweli kichwani.
ni kweli,
Ni kweli eh? Pole sana bana. Sasa mimi kama mtoto wako mzee wangu sipendi unavyoteseka.
ndio. Eh,
Leo Yanga hapa tumezindua tofali la ubingwa. Kila mwanachama wa Yanga alipie shilingi 24,000 kuwa mwanachama na ashiriki kwenye tofali lake la ubingwa.
eh,
Sasa kama mtoto nimejiongeza,
eh,
nimekulipia tofali ya pamoja. Nafikiri message isharudi kwako huko. Utaiangalia hapo.
eh.
Tofali hili ni mimi nimekulipia wewe mzee wangu. Ili sasa nikutoe huko ulipo ambako panakuzeesha uje huku kwenye raha mzee wangu. Tofali la ubingwa nishalipa. Wewe tu niambie lini nije hapo na kadi yako ya wanachama nikupe na jezi. Ili mzee wangu sasa urudi kwenye ujana, mama atakukimbia unajua kwa mchongo huu.
Mwanangu, nikwambie kitu,
Niambie mzee.
niko tayari kufa kuliko kuisaliti Simba.
Yaani upo tayari kufa kuliko kuja Yanga?
Nitavaa jezi ya Yanga ni heri nife
Yaani upo tayari kufa kuliko kuwa Yanga?
kuliko kuwa Yanga.
Haya, basi mzee wangu kama ni hivyo ni vyema ukatuambia kabisa usia unaandika lini, kila mtu ajue anapata chake vipi.
Ndio.
Maana ninavyoona kwa hii miaka 10 ya mbele utoboi. Basi nimekulipia bana, tufanye kama umetuchangia tu Yanga.
Nitapambana mpaka kuhakikisha tutakuwa sawa tu.
Utapambana mpaka mtachukua ubingwa.
Tutakuwa sawa.
Mtakuwa sawa. Hapa
Hatuwezi kuchukua ubingwa kwa uongozi ambao umekuwepo ambao mnaufahamu nje ndani.
tunaofahamu nje ndani uongozi. Au mimi nikushauri mzee, ili msikae msimu mingi bila kupata ubingwa. Kwa nini msitengeneze kama shindano kama Msimbazi Cup? Mkaalika timu yenu kubwa, timu ya wanawake na timu ya vijana, mkacheza pale. Anakuwa bingwa yoyote kutoka Simba, mnainua kombe. Mnaonaje ili wazo?
Hilo wazo watalifanya viongozi ambao wana vinasaba vya Yanga, lakini mimi nikiwa kama mpenzi wa Simba siwezi kushiriki kitu kama hicho.
Basi bwana mzee, mchana mwema, anaendelea kuteseka bwana.
Haya bwana.
Haya. Bwana, chuma kimegoma mzee Msumi. Chuma kimegoma. Anasema yeye bora afe. Na anateseka. Mimi nimwambia mzee wangu tunapoelekea sasa hivi hakuna rangi utaacha kuona. Sasa hivi wanaanza kulia tu na viongozi, yo, sijui Simba kuna viongozi wa Yanga wanaongoza Simba. Tangu lini? Wakubali tu kwamba sisi kuna hatua tumeipiga. Kwa hiyo ndugu zanguni, tofali la ubingwa limeanza kufanya kazi na limeanza kuchachamaa. Wana Yanga tushirikiane. Maswali yameisha eh? Wewe una swali bado? Haya, la mwisho chap chap uliza.
Sawa, nauliza mlianzisha kampeni ya Young Z kwenye haya masuala ya wanachama. Sasa hivi ikoje? Wao watashiriki pia huko kwa sababu kulikuwa na kitu cha tofauti.
Yes.
Yaani hivi ninavyozungumza matawi yote ya Yanga. Umeona hawa tunachokifanya hapa? Wewe ni mwanachama, tawi lako mfano ni tawi la Yanga Imara, sio Yanga Bomba, Yanga on fire, sio Yanga unbeaten, Yanga damu, Yanga fahari yetu. Ukilipia hii tofali la ubingwa automatic ina detect kwenye tawi lako. Yaani sio kama unalipia wapi, ina detect kwenye tawi. Wale ambao hawana matawi sasa, umelipia tofali lako la ubingwa, ndio tumesema tutatumia waratibu wa mikoa kukusanya taarifa zote na watakupeleka kwenye matawi husika. Lengo kila mwana Yanga kwanza anunue tofali lake la ubingwa, timu iweze kufanikiwa. Kufikia hapo niseme asante ndugu zanguni, na tuendelee sana harakati.